Sasa wakati wako kwenye zile harakati za utoaji wa ile mimba, yule aliyekuwa anatoa mimba akakwangua kizazi kwa sehemu fulani. Kwa hiyo kizazi kilipata kidonda. Baada ya kizazi kupata kidonda, yeye hakujua kwamba kizazi chake kimeshaharibika. Kwa hiyo akawa anaendelea na maisha. Baadaye akapata bwana mzuri aliyempenda, alafu yule kijana alimpenda sana yule binti, lakini wakawa hawafanikiwi. Yule dada alipoenda kupima kizazi, waganga wanamwambia unaonekana ulitoa mimba, eleza ukweli. Akasema ni kweli. Akasema basi aliyesababisha kutoa mimba hii alikuharibia kizazi. Kwa hiyo kizazi kina kovu, na kovu hili, nisikilize, kovu hili, kizazi hiki, yani kizazi cha mwanadamu kina ufahamu na kina akili. Nisikilize, kina ufahamu na kina akili. Kwa hiyo lile kovu linatengeneza kizazi kione kama kuna kitu fulani kiko pale, kwa hiyo hakitakiwi kitu kingine kiingie. Kumbe hiki sio kitu, hili ni kovu. Kwa hiyo kizazi kikawa kinaelewa kwamba kuna mwenzetu yuko mbele, kumbe yule mwenzetu ni kovu, wala sio kitu. Kwa hiyo mganga akamwambia hiki kizazi kinajitambua, kinajielewa na kinajua kwamba humu ndani mna mwenzetu, kwa hiyo mwingine hawezi kuingia. Kwa hiyo kovu hili linazuia. Akauliza yule dada, sasa nitafanyeje? Mganga yule alikuwa mwaza akamwambia, labda tu Mungu tu akuhurumie, lakini kibinadamu haitawezekana. Kwa hiyo nilikutana naye akiwa anaeleza hivyo vitu. Maana yake nini? Sasa nataka wewe kijana ujue, kuna wakati unatakiwa wewe kama binti, kuna vitu vya kuacha, kuna vitu ambavyo hutakiwi kugusa. Kama unatakiwa kabisa kusema moyoni, mimi sitajaribu, basi cha kwanza iwe ni kusema nitaacha kabisa kujaribu kufanya mapenzi, nitaacha kabisa. Ukifanya hivyo, maana yake hiyo umeamua kutoka ndani ya moyo. Ukiamua kutoka ndani ya moyo, unakuwa umeishawishi akili ielewe kwamba toka ndani ya moyo wetu sisi tumeamua hatutafanya jambo hili. Kwa hiyo shawishi nafsi yako iseme sitajaribu. Ayubu anasema nimeweka agano na macho yangu, kamwe sitamwangalia msichana. Ndio alivyosema Ayubu kwamba yeye ameweka agano. Jamani, agano ni makubaliano. Kamwe sitamwangalia. Ina maana atakuwa anatembea porini eti. Kuna kumwangalia msichana kawaida na kuna kumwangalia msichana kimtindo. Sema kimtindo.
Kimtindo
Sasa unajua vijana wana mtindo fulani hivi. Hebu mwangalie jirani yako, mwambie usiniangalie kimtindo.
Kimtindo acha.
Haleluya. Anatakiwa angalie kama wengine. Kwa hiyo Ayubu anasema mimi sitamwangalia. Maana yake ameamua kuacha. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo wewe unatakiwa kuacha kama kijana. Cha kwanza, kitu cha kuacha. Haleluya. Andika, kama unaandika unaandika. Acha kabisa. Wewe dada, naanza tu na kina dada. Kumtongoza mwanaume eti akuoe, acha kabisa. Usijaribu. Yaani unamwambia mvulana, kwa nini usinioe mimi basi? Wewe utakuwa umerogwa kama walivyologwa wengine. Acha kabisa hiyo tabia, sio nzuri. Lakini kitu cha pili ambacho natakiwa kuacha ni kujipendekeza pendekeza, kujipeleka peleka.
Ili kambi lina misumari. Haleluya. Misumari hii tutafika, lakini eti acha kujipeleka peleka. Kuomba namba za simu ovyo, acha. Kugawa namba za simu ovyo, acha. Kubadilishana nguo, acha. Kurushiana picha. Mnacheka chini chini eti. Mimi nawaona mnacheka chini chini. Acheni. Haleluya. Kutumiana jumbe. Mzee, hiyo noma hiyo.
Balai. Balaa.
Balaa yetu
Hai balaa.
hii kali.
Hiyo chungu.
Kutumiana jumbe hazieleweki, jumbe hazifai jamani, sawa. Lakini pia acha kuzurura, kwa sababu mzururaji, yani mtu ukiwa mzururaji. Kuna binti moja anaitwa Dina, alizurura na yeye. Sio Dina huyo hapo. Humu ndani mna Dina wapo, lakini kuna Dina wa kwenye Biblia. Sema amina tena. Kwanza, ukiwa mzururaji hautulii kanisani kwenu, wewe ni mtu wa kutembea tembea. Leo uko Makambako, kesho la Mkena, kesho kutwa Kiumba, Ikelu, Ilunda, Tagamenda. Hivi huyu anaenda wapi? Huyu anaenda wapi? Sasa anaenda Njombe. Sasa haendi Njombe moja kwa moja, anaenda Njombe kwa vituo vituo. Yaani utakuta kutoka Tagamenda yuko Mtwango, kutoka Mtwango Wangamakona. Wewe sikiliza, huko ni kuzurura, huna vitu vya msingi vya kufanya, acha, vitakuchelewesha. Dada acha. Haleluya. Kijana acha, unapoteza muda. Muda ni mali. So anasema muda ni mali. Biblia inasema unatakiwa kuutumia wakati ulionao vizuri. Acha. Usipoacha utafika wakati, yani kuna vitu vitakufanya sasa hivi. Ngoja mimi niwaambie hasara ya mtu anayetembea tembea. Ulikuwepo hapa Kibabii mwaka mmoja, umeimba kwaya na sisi, umeimba kwaya, kumbe wakati unaimba kwaya hapa John alikuwa anakuangalia, anajua huyu naweza akawa mchumba kesho. He? Wiki lijalo uko Ikelu unajiunga na kwaya ya wapi? Ataimba pale miezi 6, atakutana pale na Musa. Musa naye anasema labda huyo anaweza kawa mchumba. Kabla hajaanza, dada yuko Mkolango. Kwa hiyo humu mote anavyoenda anapoteza muda, na unapopoteza muda, nisikilize wewe, leo hii maisha tunayoishi kwa kuwa ni magumu sana na kazi tunazofanya ni ngumu, mwili unachoka mapema. Kwa hiyo umekaa hapa miaka 2 pale miaka 3, utakapofika Mkolango tayari sura imeanza kukunjamana. Unapokuja kurudi Kibabii unakuta wadada wenzako wanafika, shikamoo dada. Ukishaona mtu anakusalimia shikamoo, ujue huu ni mkosi tayari.
Kwa sababu kwa nini nisalimiwe shikamoo na binti mwenzangu? Yaani unakuta binti mwenzako amekuja anasema shikamoo, ujue tayari huu ni mkosi, manake wewe huyu anayekusalimia ndio anatakiwa uolewe, wewe ulishaolewaga siku nyingi. Kumbe mwenzetu amepoteza muda kwenye kuzunguka zunguka. Kwa hiyo pale kanisani tulia, abudu hapo, kaa hapo, mtukuze Mungu hapo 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 utakapokuwepo, Bwana atatenda muujiza kutoka hapo. Sema amina tena. Jambo jema litatokea hapo hapo. Haleluya jamani, haleluya. Kwa hiyo hivyo vitu acha kabisa. Mzululaji moja huwa anaonekana ni mtu asiye na akili nzuri, kwa sababu kwa nini anatembea tembea ovyo? Lakini pia huwa anakuwa sio bora. Hatuwezi kumpata mtu bora ambaye leo yuko hapa kesho yuko kule. Labda kama mnafanya biashara, lakini kama mfanya biashara hata hivyo wanaendaga wanarudi eti. Yaani anaweza kaenda Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi amerudi. Sema amina. Sema amina tena. Pia utaonekana hujitambui, kwa sababu anayejitambua ni yule ambaye anafundishwa alafu anaelewa. Nimeambiwa nibaki mahali pamoja. Hata Yesu alisema msio wazurulaji, bakini mjini. Kama mtazurula, huyo roho atakapokuja akikuta hampo mjini, yeye aliwaambia bakini mjini, msiende kwingine. Walitakuwa wabaki pale, na waliobaki pale ndio waliopokea Roho Mtakatifu. Waliozurula walikuwa wanarudi wanashangaa, wanakuta wenzao wamefurika, wamejaa Roho Mtakatifu, alafu wao wanachungulia tu kwenye madirisha kwamba humo ndani mna nini? Kwa sababu hawakubaki. Hata wakati ule Tomaso ametoka kidogo, Yesu alifika pale, alafu anarudi wanamwambia Yesu alifika. Sasa wewe acha bwana, mimi mpaka nimguse mwenyewe ndio nitaamini. Na siku zote wanaozurura ni wabishi. Kwa hiyo acha hicho kitu. Wangapi wataacha? Wangapi wataacha? Mnagoma? Mnagoma kuacha?
Sio wazurulaji.
Nimesema hivi, wangapi wataacha? Umekuja kwenye kambi, baada ya kurudi kwenu unakuta nasema mimi hapa Makambako kama nimepafurahia. Nenda nyumbani. Haleluya. Fanya nini? Rudi nyumbani. Haleluya. Usipafurahie mahali ambapo sio nyumbani, furahia ambapo ni nyumbani. Penda pale nyumbani, sema mimi hapana, niko pale, Bwana kutoka pale atajibu. Sema amina nyingine. Kwa hiyo ni vizuri kufanya hivyo, lakini pia jitahidi, kwa sababu swala la kuolewa lipo, swala la kuoa lipo, lakini linataka wewe ujue. Jana tulisema namna gani unaweza kupata mchumba mzuri. Naweza kupata mchumba mzuri wakati huyo mtu ameshaandaliwa, yuko vizuri, amejiandaa. Hapa mwalimu wetu alikuwa anafundisha mambo mengine ya kujiandaa hata kiuchumi. Sasa kwenye somo langu tunaambiwa hivi, tunatakiwa tujiandae kimazingira na uchumi. Kwenye mazingira na uchumi lazima uwe na shughuli ya kujipatia mahitaji, lakini namba mbili, unatakiwa kuwa na mahali pako pa kulala. Namba tatu, usitamani uchumba ukiwa wapi? Ukiwa masomoni. Yote hayo ni maandalizi kwako. Yaani wewe unajua kabisa nasoma, paki kwanza hicho pembeni, unaendelea na masomo. Najiandaa kwanza kimasomo, najiandaa kielimu, nitasoma vizuri na ninajitahidi nitoke vizuri. Unajua kwa nini sasa hivi watoto wengi wanashindwa kupasi vizuri? Watoto wa saa hizi ni wakorofi kuanzia shule ya msingi. Hivi si unajua mtu akifika form 2 anasumbua?
Sana.
Yaani akifika form 2 Shuleni ukiona form 2, kama sio form 2 basi form 3. Yaani akishindwa hapa anaenda kudondokea darasa la mbele. Lakini form 2 ndio wanafunzi wengi wanafika pale tayari ana hali ile ya kujiona mimi mdada, mimi saa hizi nimekuwa. Na kijana utakuta kidogo kibezi kimeanza. Pale ndio changanyikeni inaanzia pale. Na pale ndipo utakuta hata kile kiwango cha kusoma kinaanza kupungua. Yaani mtu anakaa kwenye karatasi lake hivi anasoma, alafu linakuja liluelue, dada huyo. Akisema dada huyo, hii amefunika. Na umri huo ndio wanafunzi unakuta napenda sana simu. Huo umri, naongea na nyinyi mnasoma form 2 wote mpo, form 3 mpo. Form 2 inua mkono namna hii, inua mkono namna hii. 3 na wenyewe wainue, tuinue wote kwa pamoja. Unajificha. Sasa utakuta huo muda ndio muda ambao wanapenda simu sana. Yaani anapenda chat. Nisikilize, hivyo vitu vipo. Wewe andaa maisha ya kule mbele kwa njia ya elimu. Soma, kazana, fanya vizuri, utoke vizuri, kwa sababu kama ni kuolewa kupo, kuoa kupo. Nisikilize, kuoa na kuolewa hakuna faida ya maana sana mle ndani zaidi ya mateso na shida.
Imeisha. Aliyekuwa talijia nzima.
Unalazimika kuoa au kuolewa, lakini nataka nikwambie kule mbele hakuna kitu kikubwa sana zaidi ya majukumu. Yaani kule mbele ni majukumu tu basi. Sasa kama majukumu ndio yanafika, na wewe mwenzangu kujiandaa kiuchumi, ukuwa na kazi yako, unaanza kusema sasa hili mwanamke mimi silielewi vizuri, na mwanamke anasema hata mimi mwanaume hili silielewi vizuri. Kwa hiyo mle ndani kuna wasioelewana tu wamo. Yaani kila mtu hamuelewi mwenzake. Yaani wewe anasema mimi sikuelewi na yeye anajibu na mimi sikuelewi. Kwa hiyo hawa wote kila mtu hamuelewi mwenzake. Tatizo ni nini? Hakuelewa kwamba maisha yako kule mbele, lakini yanataka maandalizi ya huku nyuma. Sema amina. Sema amina tena. Mithali 22:29, soma pale. 24:27. 22:29. Changamka, twende haraka.
Mithali sura ya 22 mstari wa 29.
Ndio.
Je, wamwona mtu mwenye bidii katika kazi zake?
Wamwona mtu mwenye bidii
Huyo atasimama mbele ya wafalme,
huyo atasimama mbele ya watu gani?
hatasimama mbele ya watu wasio na cheo.
Hawezi kusimama mbele ya watu wasio na cheo. Wamwona mtu mwenye bidii na kazi zake. Hata mimi nilisema hivyo wakati ule, nataka kuchumbia. Sitaki kuchumbia binti ambaye hafanyi kazi za kwake tu, hafanyi, haiwezekani. Kwa sababu najua duniani kuna kuondoka. Sasa kama utafika unaondoka, alafu aliyemchukua yeye hawezi kufanya kazi, anategemea tu wewe ufanye alafu apewe hela, nikitoka manake tayari huo inakuwa ni jaribu kwake, inakuwa ni msiba mkali. Lakini kama anafanya kazi zake mwenyewe, huyo ana uwezo wa kufanya vitu vyake mwenyewe. Kwa hiyo unatakiwa kujua kwamba kazi ni maandalizi ya maisha ya pale mbele. Kwa hiyo kile ambacho umejifunza ni cha msingi zaidi. Maandalizi kwa kina dada, kuna maandalizi ya ujumla haya tuliyosoma, lakini kuna maandalizi ya kijana peke yake na binti peke yake. Dada, jitahidi, fanya nini? Kutunza usafi wa maisha. Upendwi Na hautapendwa kama wewe sio msafi wa roho na mwili. Roho na nini? Roho na mwili. Hilo nimeliongea sana toka jana. Roho na mwili, jitunze. Lakini pia usafi wa nje. Mmeimba kwenye ile nani yenu mkasema usafi wa nje. Ni wasafi nyinyi kweli? Mnaoga? Kuna watu mpaka saa hizi wanaoga baada ya siku 4. Asubuhi amenawa tu huku juu, ananawa na miguu huku chini na mikono huku mbele, anavaa shati safari. Hapo ndugu yangu hujaoga. Ni aibu sana kijana kama wewe unanuka kikwapa. Kuna wakati jinuse mwenyewe hivi. Ukijinusa hivi utakuta hizi zinanuka. Alafu sasa nisikilize, vijana wote wanaokaribia kwenye umri wa kubalehe wao wananuka sana, kweli sio kweli? Nauliza, kweli sio kweli? Huyo jirani yako huoni kama ananuka hapo? Kwa nini? Kwa sababu huu mwili una mabadiliko yamo ndani. Sasa kwa kuwa yamo ndani na huyu kijana hajajua, hajaelewa kwamba ndani yangu nina mabadiliko. Kwa hiyo mwili wake ukitoa jasho, lile jasho likishaungua lazima linuke. Jasho la wewe linatofautiana na mtoto mdogo. Ndio maana nakuta tu vijana vijana fulani hivi, yaani hata tukipita hivi, tukipita sha, hapa kimepita kiumbe au kwa nini hawa watoto hawaogi? Oga, fua nguo za ndani na nje zote fua. Wewe niangalie vizuri, oga, lakini pia fua nguo za ndani, oga vizuri, chana nywele vizuri, paka mafuta vizuri, unakaa safi. Sema amina. Usisahau mswaki. Wewe bila mswaki domo litanuka. Wangapi wana mswaki? Unao? Vijana wa kiume ndio kabisa mswaki unapitaga mbali. Vijana wa kiume wenye mswaki, inua mkono kwamba mimi na mswaki. Sisi wakati ule tunakuwa tulikuwa tuna miti fulani hivi ya kutengeneza mswaki. Yaani ile miti tulifundishwa namna ya kutengeneza uwe mswaki. Alafu kuna dawa za polini za kusukutulia meno na miswaki yake. Yaani mzazi akikuona hauna ule mswaki unakula fimbo. Na amefundisha kabisa, nawaambia mtu ule pale ni dawa ya meno. Kwa hiyo tunaenda tunachimba pale, mnabandua yale maganda, unatafuna tafuna kwanza, afu ukitafuna unasukutua, meno yanakuwa meupe. Tulikuwa hatujui hiyo, sijui kuna Colgate sijui nini. Wakati sisi tunakuwa Colgate zilikuwa hazipo. Tunasugulia majivu, masizi yale yale au chumvi, lakini masizi yale si tumeyatumia sana. Nachukua lile nani lile mkaa ule. Jamani, mkaa hata sasa hivi kuona jino lako halitakati, chukua mkaa, anza kutoa pale penye uchafu panatoka. Sio binti meno yamechafuka, unacheka na kijana meno yote yameharibika, anasema yule dada mwenye meno machafu, yule dada meno yake hayajakaa sawa. Sikiliza wewe, usafi ni wa muhimu. Haleluya! Kwa hiyo sugua meno vizuri, tengeneza meno vizuri, weka sura yako safi. Ukicheka namna hii, kwanza unaimba praise, hata ukifanya hivi Unaona kama shati limo ndani ya mdomo, kumbe ni meno. Jibuni wote alivyojibu huyu dada, amen. Na ndio maana mwanangu, usile bigiji, pipi, sijui nini zile mnaita big bomb. Sisi sio watu wa kula hivyo. Ukila dada hizo meno yana.